Salama msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako popote pale ulipo, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Siku nyingine tunakutana katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Mafundisho mbalimbali tunaendelea kuyapata kupitia mababa zetu wa kiroho. Leo kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi kinaletwa kwetu naye Padri Leonard Maliva ambaye ni paroko wa parokia Ismani na mkurugenzi wa utume wa lei Jimbo Katoliki Iringa. Tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha jubilei, ama tunaweza kusema ni mwaka wa jubilei, miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Hivi basi leo Padri Maliva ataendelea kutupatia mafundisho kuhusiana na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Mimi ni Happiness Mlewa kwa kukualika kwa niaba yake, karibu tusafiri pamoja mwanzo hata tamati. Na wakati huu nimkaribishe baba ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala. Padri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari
Njema, habari za hapo jimboni Iringa?
njema njema.
Karibu Padri.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mkuu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Karibu.
Karibu sana mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi chetu hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Na kama tunavyojua, Maashamu Baba maaskofu wetu walituelekeza kwamba mwaka huu ni mwaka wa 50 wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa hiyo tangu zilipoanzishwa mpaka sasa ni miaka 50, na hivyo basi tukaagizwa kwamba tuadhimishe yubilei ya miaka 50 kwa kauli mbiu inayosema kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Na mwaka huu basi tunaelekezwa na maaskofu wetu kwamba tufanye tathmini ya mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo zimezikabili jumuiya zetu kwa miaka hii 50. Hii itatusaidia tuweze kuziimarisha, kupata mwelekeo wa kujua nini cha kufanya katika swala zima la uchungaji katika jumuiya ndogo ndogo, na hayo yote tuyafanye kwa mujibu wa miongozo ya jumuiya ndogo ndogo iliyoainishwa na Baraza la Maaskofu wetu Katoliki la hapa Tanzania, na kwamba tuzingatie sana juu ya swala zima la alama za nyakati. Kwa hivyo basi katika somo letu hili ndani ya vipindi vyetu vya Katekisimu Katoliki Shirikishi tutaongea juu ya mafanikio na changamoto za jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika kanisa la Tanzania. Na hivi tutaweza kuona jinsi gani tunaweza kuimarisha jumuiya zetu ndogo ndogo baada ya kuwa tumezijua changamoto, lakini pia tutaweza kuiona vizuri jamii yetu ya Kitanzania, kwa sababu jumuiya ndogo ndogo imo ndani ya jamii kama ambavyo kanisa limo ndani ya jamii. Sasa tuone dhana ya jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo ni nini? Kuelezea dhana ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ni rahisi kupata hiyo dhana ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kwa kuangalia muundo wake na tabia au sifa zake. Yaani muundo wa jumuiya ndogo ndogo, tabia au sifa za jumuiya ndogo ndogo. Kutoka hapo tunaweza kuelewa jumuiya ndogo ndogo ni nini. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo huundwa na familia au kaya za Kikristo kati ya 10 hadi 15 za ujirani ndani ya kigango au ndani ya parokia. Kuna parokia zile ambazo zina vigango vingi, basi ndani ya kigango kunakuwa na jumuiya. Lakini kuna parokia ambazo hazina vigango, na hasa parokia za mijini, basi tunasema jumuiya ndogo ndogo zipo ndani ya parokia. Kumbe zile parokia hasa za vijijini zenye vigango tunasema jumuiya ndogo ndogo zimo ndani ya vigango. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zina tabia ya kukutana walau mara moja kwa juma katika moja ya familia ili Kuiishi imani kama wanaposoma na kutafakari neno la Mungu. Pili, wanaposali. Tatu, wanaposaidiana. Na nne, wanapojadili juu ya mafundisho mbalimbali ya kanisa. Kimsingi, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo sio program au mradi fulani. Sio kwamba jumuiya ndogo ndogo ni mradi au ni program fulani. Jumuiya ndogo ndogo ni namna ya kuishi Ukristo kati ya familia za jirani ili kustawisha maisha ya kiroho. Hapa ndio tunaanza kuona dhana yenyewe ya jumuiya ndogo ndogo kwamba ni namna ya maisha ya Kikristo ambapo familia za ujirani wanakuwa pamoja kwa ajili ya lengo la kustawisha maisha ya kiroho. Kwa hivyo hapo ndio tunaona wanatafakari neno la Mungu kwa pamoja, wanasali pamoja, wanasaidiana kati yao, lakini pia wanajadiliana juu ya mafundisho mbalimbali ya kanisa. Kwa hiyo ile katekesi ya kanisa inataka nini, au kujadili juu ya maagizo waliopewa na kanisa kuanzia ngazi ile ya paroko wao au askofu wao au kanisa la nchi au kutoka kwa Baba Mtakatifu, kwa hiyo kanisa lile la ulimwengu. Hivyo basi tunaona kwa tabia wanakutana walau mara moja kwa juma ili wasali pamoja, wasome neno la Mungu pamoja, tafakari, hivyo waweze kusali, waweze kusaidiana kati yao na kujadiliana juu ya mafundisho mbalimbali ya kanisa. Lakini pia wanakutana katika moja kati ya familia. Ni vizuri wazunguke kutoka kwenye familia moja hadi nyingine. Lakini pia jumuiya nyingine wameamua kukutana mahali pamoja, hapo hapo wanakutana. Hivyo wana namna nyingi za kukutana. Jambo la msingi wakutane walau mara moja kwa mwaka, tena inapendekezwa iwe siku ya Jumamosi, siku ambayo iko huru zaidi kulinganisha na siku zingine za kati ya juma. Kati ya Jumatatu hadi Ijumaa watu wanakuwa makazini, lakini Jumamosi pengine ni siku nzuri zaidi. Na pia isiwe Dominika, kwa sababu Dominika ni siku ya Bwana, tunatakiwa tufanye maandalizi ya kwenda kanisani, twende kanisani. Na hivyo basi ni wazi kuwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika kanisa haziwezi kueleweka kikamilifu bila kuzieleza katika uhusiano wake na parokia. Hii ina maana kwamba jumuiya ndogo ndogo haziwezi kuwa nje ya parokia au haziwezi kuwa chini ya paroko. Kwa hivyo hizi zinajieleza hata kama ziko ndani ya kigango, zipo ndani ya parokia. Zinajulikana kwamba ni jumuiya ndogo ndogo za parokia fulani. Haziwezi kuwa jumuiya ndogo ndogo ambazo hazihusiani na parokia. Hii ni kwa sababu parokia ni taasisi kubwa zaidi na ya muda mrefu ambayo ndiyo inayolitambulisha kanisa ulimwenguni kote. Hivyo kanisa ulimwenguni kote linajulikana kwa parokia zake. Parokia ni taasisi ya muhimu, ni ya lazima katika jimbo, katika kanisa la mahalia, kwa hiyo na katika kanisa zima la ulimwenguni kote. Jumuiya ndogo ndogo lazima ihusiane na parokia. Inaanzishwa kwa mujibu wa maelekezo ya paroko, kwa hiyo parokia. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo chimbuko lake hasa ni nini? Tunaona kwamba katika nchi za AMECEA, ambayo ndio mwaka huu tunatimiza miaka 50 ya hizi jumuiya ndogo ndogo, zinatokana na maamuzi ya kongamano la katekesi lililofanyika kati ya mwaka 1973 hadi 1975. Kwa hiyo kwa miaka hii yote mitatu minne, kanisa la nchi za AMECEA walikuwa maaskofu wanajadili juu ya mafundisho ya kanisa na hasa kwa mwanga wa maazimio ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano uliofanyika kati ya mwaka 1962 hadi 1965. Hivyo hawa maaskofu ambao tunapoongea juu ya nchi za AMECEA tunasema ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa nchi za Afrika ya Mashariki na Kati. Naitwa AMECEA, ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza ambayo yanasomeka hivi: Association of Member Episcopal Conferences of Eastern Africa. Ndio yanajenga neno AMECEA. Ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati. Sasa mabaraza ya maaskofu ya nchi zipi hizo?
AMECEA inaundwa na mabaraza ya maaskofu ya nchi 9 ambazo ni Eritrea, Ethiopia, Kenya, Malawi, Sudani ya Kusini, Sudani, Tanzania, Uganda na Zambia. Hizo ndio nchi za AMECEA. Lakini pia kuna nchi mbili zinashiriki, zimepewa ushiriki. Kwa Kiingereza wanasema affiliated katika nchi za AMECEA. Nchi hizo mbili ni nchi ya Djibouti na Somalia. Hawa pia wanashiriki kwa kama sehemu ya AMECEA, lakini wao sio sehemu ya AMECEA bado, ila wanashirikishwa, wameomba kushiriki. Hiyo sasa tunaona kwamba maaskofu wetu katika miaka hiyo ya 1973 hadi 75 waliona kwamba wanafanyaje katika kuimarisha na kuyatekeleza majukumu maazimio ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kuhusu mafundisho ya kanisa. Wakaongea juu ya swala hilo la jumuiya ndogo ndogo. Lakini sasa tutaendelea kuona vizuri hapo baadaye tutakapoangalia malengo ya jumuiya, ndio tutaelewa hasa kilitokea nini mpaka kufikia kuanzishwa kwa jumuiya ndogo ndogo. Kwa sasa tujue tu kwamba maaskofu waliazimia kuanzisha jumuiya ndogo ndogo katika nchi hizi za AMECEA, nchi 9, kutokana na maazimio aliyoyafanya ya kongamano lao la katekesi au kongres ya katekesi iliyofanyika kati ya mwaka 1973 hadi 1975. Sasa katika adhimisho la yubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika nchi za AMECEA, ni vema kufanya tathmini ili kuainisha mafanikio, changamoto, faida na mustakabali wake, mustakabali wa jumuiya ndogo ndogo. Adhimisho la jubilei huwa kimsingi halina maana ya mashangilio tu, ina maana pia ya tathmini ili kuweza kuimarisha yale ambayo yanafaa, lakini pia kuweza kutafuta utatuzi wa yale ambayo yameleta changamoto, na hivi kuweza kuwa na uhakika wa kwamba hiki kitu kitakuwa endelevu. Kwa hivi basi, katika jubilei ya miaka 50 tunatakiwa tufanye tathmini ili kuainisha mafanikio, pili kuainisha changamoto, tatu kuziainisha faida zinazotokana na jumuiya ndogo ndogo, lakini pili kuona mustakabali wa hizo jumuiya ndogo ndogo kwamba huko mbele siku za usoni zitakuwepo bado au zitakufa. Dhana ya neno mafanikio ambayo ndio tumeagizwa tuangalie zaidi mafanikio na changamoto. Dhana ya neno mafanikio na neno changamoto inajidhihirisha katika kufikia malengo. Malengo ya jumuiya ndogo ndogo ambayo tutayaona baadaye, haya ndio yanayotupa sisi mwongozo wa kujua, je, kwa kiasi gani jumuiya ndogo ndogo katika miaka 50 zimefanikiwa na kwa kiasi gani tumeona kuna udhaifu, yani kwa hiyo changamoto zipi zimejitokeza katika miaka hiyo 50. Kwa hiyo malengo ya jumuiya ndogo ndogo ndio yatakayotuongoza kuweza kujua kama tumefanikiwa au tumefeli, na kama tumefeli basi kuna changamoto gani. Tathmini ya malengo tarajiwa hupelekea kuzitambua changamoto na kubainisha mafanikio. Malengo ndiyo yanayotarajiwa na kutafutwa, lakini changamoto hujitokeza daima katika mchakato huo wa kutafuta malengo, yani kufikia yale malengo. Mafanikio ni nini sasa? Mafanikio kimsingi ni utimilifu wa malengo. Tunapokuwa tumetimiza yale malengo tunasema tumefanikiwa. Kumbe changamoto ni vikwazo vilivyojitokeza katika mchakato wa kuyafikia malengo. Sasa mafanikio yakifanyika kuwa ni endelevu, yani yakilindwa na kusimamiwa kwa mifumo na sera stahiki, huzaa maendeleo. Kwa hiyo miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo Tanzania au katika nchi za AMECEA, inatakiwa hiyo tathmini tunayoifanya ndani ya hii miaka 50, tukiyaona yale mafanikio tuliyoyapata kwa kuangalia malengo, tunatakiwa tuyalinde hayo mafanikio na tuyasimamie kwa kutafuta mfumo au sera stahiki ili tuweze kuendelea mbele.
Lakini pia zipo faida. Dhana ya faida za jumuiya ndogo ndogo inaonekana katika kutambua umuhimu wa kuzitumia jumuiya ndogo ndogo nje ya malengo kusudiwa. Kwamba malengo yalikuwepo, lakini kuna mambo yamejitokeza ambayo hayakuwepo kwenye malengo, ila ni mazuri kabisa katika kutuimarisha kiimani, maisha yetu ya kiroho. Basi zile tunaziita faida. Kwa hiyo hatutaishia tu kuangalia faida, hatutaishia kuangalia tu mafanikio na changamoto, tutaangalia pia, je, kuna faida gani tumezipata, yaani yale mambo mazuri yaliyojitokeza bila kuwepo kwenye malengo. Na hapo hapo tujue kwamba katika kufanya tathmini juu ya faida na changamoto, ili tuweze pia kuziona faida, lazima pia kuna adui, na adui mkubwa wa maendeleo anaitwa matatizo. Matatizo yakichukuliwa kuwa ni kikwazo kinachoshindikana, basi maendeleo hayawezi kuwepo. Kwa hivyo dhana ya matatizo lazima tuiangalie pia kwa undani, kwamba yanapokuwepo matatizo, matatizo kawaida ni adui, ni kitu ambacho hakipokeleki, hatukikubali. Lakini yanatokea matatizo, lazima yatokee katika mchakato wa jambo lolote. Sasa haya matatizo yanaposhindikana kuyatatua, basi husababisha kutokuwepo kwa maendeleo, yanakwamisha kila kitu. Kwa nini? Hii ni kwa sababu neno matatizo lina mtazamo hasi na ni dhana inayoelekea kwenye hali ya kukata tamaa. Kumbe basi neno zuri kutumia katika tathmini yetu ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo ni changamoto na sio matatizo. Na ndio maana maaskofu wetu katika waraka wa kutuelekeza jinsi ya kuadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo wameeleza vizuri kwamba tufanye tathmini ya mafanikio na changamoto zinazozikabili jumuiya ndogo ndogo katika maeneo yetu. Hawajatumia neno matatizo, wametumia neno changamoto kuonyesha kwamba changamoto ni tungesema ni kichocheo cha maendeleo. Yaani bila changamoto hakuna maendeleo, kwa sababu kunapokuwa na changamoto watu wanatafuta utatuzi, na katika kutatua yale matatizo, hizo changamoto, ndio tunaelekea kwenye maendeleo. Na kwa kawaida katika jamii makini, jamii yoyote iliyo makini, changamoto hutumika kama fursa ya kujipanga kimkakati ili kutatua matatizo. Hali kadhalika tuone kwamba changamoto zinazojitokeza na zilizojitokeza ndani ya miaka 50 ya jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo kuwa ni fursa mwafaka kuelekea kwenye uboreshaji na uimarishaji wa uhalisia wa dhana ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kadiri ya malengo ya nchi za AMECEA. Na hapo ndipo tunapoona kwamba sasa kumbe tuna kazi kubwa tulioagizwa na maaskofu wetu kwamba tunapoainisha mafanikio lazima pia tuziainishe changamoto na tuzitumie kama fursa ya kuboresha na kuimarisha hiyo dhana ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kadiri tulivyoelekezwa na maaskofu wetu katika nchi za AMECEA. Sasa basi ni vema baada ya utangulizi huo kuona hasa hayo malengo yenyewe ya jumuiya ndogo ndogo ambayo ndiyo yatakayokuwa dira yetu ya kuona je, tumefanikiwa au tumefeli. Na kama tumefeli, ina maana kuna machangamoto, basi hizo changamoto tuzitumie kama fursa ya kuweza kurekebisha yale yote na kupata maendeleo. Na kama kuna mafanikio, basi hayo mafanikio tutayalinda vipi? Hayo mafanikio tutayaboresha vipi zaidi ili tuweze kubaki katika kile ambacho kanisa linalenga. Tuone maendeleo. Tuone kwanza malengo ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Lengo msingi la kuanzishwa kwa jumuiya ndogo ndogo katika nchi za AMECEA miaka 50 iliyopita ni kufanikisha azma ya kanisa baada ya mtaguso wa pili wa Vatikano, yaani uinjilishaji mpya.
Sasa hapa tunaingia kwenye kitu kikubwa zaidi cha kanisa la ulimwengu mzima. Mtaguso wa pili wa Vatikano uliofanyika kati ya mwaka 1962 hadi mwaka 1965 ulilenga katika kutafuta njia, mbinu, namna ya kuinjilisha upya bila kubadilisha ujumbe wa Injili. Hiyo ndio dhana ya uinjilishaji mpya, kwamba Injili inahubiriwa ile ile na ujumbe ubaki ule ule, isipokuwa namna ya kuinjilisha inakuwa mpya. Ujumbe wa Injili haubadilishwi. Injili ni neno la Mungu, halibadilishwi, lakini namna za kuinjilisha zinaweza kuwa mbalimbali. Sasa mtaguso wa pili ulipofanyika kwa miaka hiyo, ulilenga katika dhana ya jumla kabisa kwamba kanisa lazima liinjilishe upya, lifanye namna mpya ya uinjilishaji bila kubadilisha ujumbe wa Injili. Hivyo basi, kwa kuwa kanisa ni la ulimwengu wote na lipo kila mahali, na kila mahali kuna mazingira tofauti, mila na desturi tofauti, na pia hasa kuna historia tofauti ya uinjilishaji. Hivyo basi, tunapoongea juu ya uinjilishaji mpya, lazima zile namna za uinjilishaji zitatofautiana. Hata huo uinjilishaji mpya ulenge nini, kutakuwa na tofauti. Kwa mfano, sisi nchini Tanzania kanisa letu lina miaka sasa zaidi ya 150. Tuliadhimisha jubilei ya miaka 150 ya Ukatoliki Tanzania miaka minne hivi pengine imepita. Lakini kanisa la Ulaya lina historia ya miaka 2000 ya Ukristo, ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo kuongea juu ya uinjilishaji mpya Ulaya kutakuwa na namna tofauti na kuongea uinjilishaji mpya Tanzania. Kuna tofauti. Kwa hiyo maaskofu wa nchi hizi za AMECEA za Afrika ambazo zina historia ya wakati ule miaka 50 iliyopita zilikuwa zina historia ya miaka 100 tu ya Ukatoliki, ya Ukristo. Uinjilishaji mpya katika nchi hizi ulijikita katika dhana ya kanisa mahalia, kwamba hili kanisa mahalia la Afrika lioteshe mizizi, kwa sababu wakati huo, kumbuke miaka ya mtaguso wa pili wa Vatikano, maaskofu bado walikuwa wengi wale wa misionari wa mashirika ya kitawa waliokuja kuinjilisha huku kwetu. Walikuwepo hao maaskofu tuseme sio wa Tanzania, yani Wakatoliki ambao sio wa Tanzania, wazungu walikuwepo. Kwa maneno mengine, maaskofu wazungu hawa wakasema kwamba uinjilishaji mpya wa huku Afrika ujikite katika kuotesha mizizi ya kanisa mahalia. Huo ndio iwe dhana ya uinjilishaji mpya katika nchi hizi za Afrika. Na waliangalia mambo matatu ili kanisa mahalia liweze kuotesha mizizi, liwe na mizizi, liwe kanisa imara. Mambo matatu. La kwanza, liwe ni kanisa lenye uwezo wa kuwa na wachungaji wake wazawa. Hilo jambo la kwanza, wawepo wazawa wengi ambao ni mapadre na watawa, kuliko wale wamisionari wa kigeni wanaokuja kuinjilisha. Jambo la pili, kanisa liwe lenye uwezo wa kujitegemea, lisitegemee kiuchumi misaada kutoka Ulaya au Amerika au nchi zilizoendelea. Lianze kujenga uwezekano, liwezeshwe, liwe na uwezo wa kujitegemea. Na jambo la tatu, liwe ni kanisa lenye uwezo wa kujiendesha, kwamba litengeneze lenyewe sera zake, mipango yake, mikakati yake kadiri ya mazingira yake. Hapo ndipo tutakuwa na kanisa mahalia lenye mizizi imara. Kwa hiyo dhana hiyo tuliyoiongea ya uinjilishaji mpya haiwezi kuwa sawa na Ulaya. Na bado hata katika kila jimbo kutokana na historia yake inawezekana dhana ya uinjilishaji mpya haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo Kiujumla kanisa lote la ulimwengu, mtaguso wa pili wa Vatikano ulilenga katika uinjilishaji mpya, isipokuwa huu uinjilishaji mpya wote unalenga kwenye kuihubiri Injili kwa namna mpya bila kubadilisha ujumbe, ila kila maeneo kadiri ya mila na desturi zao na mazingira yao watafute namna gani. Kwa hivyo huku kwetu ikaonekana katika nchi za AMECEA Injili ihubiriwe vizuri kwa kuimarisha kanisa mahalia, kuimarisha kanisa mahalia. Sasa katika dhana hiyo ya uinjilishaji mpya, nchi za AMECEA zinatambua kwamba kanisa la Kristo, yani kanisa la kiulimwengu linaloongozwa lote na Baba Mtakatifu Askofu wa Roma, ni kanisa moja kote ulimwenguni, ni hilo kanisa moja. Kwa hivyo uinjilishaji mpya haumegi kanisa, hauligawanyi kanisa. Uinjilishaji mpya kadiri ya mazingira na historia, lazima utambue kwamba kanisa la Kristo ni moja ulimwenguni kote, na kwamba hili kanisa lina mahusiano na ushirikiano wa pekee na kanisa mahalia. Kimsingi tukumbuke kwamba makanisa mahalia ni matokeo ya uinjilishaji wa mitume na wa wamisionari. Kwa hivyo uinjilishaji wa mitume na wamisionari tangu awali mpaka sasa unalenga katika kulistawisha kanisa ili lioteshe mizizi ndani ya tamaduni za watu kama Kristo mwenyewe, yani kama kanisa kama ilivyokuwa kwa Kristo mwenyewe alivyochukua mwili wetu sisi wanadamu. Kwa hivyo kanisa pia linamwilishwa katika maisha ya watu. Sasa hapa tunapoongea juu ya uinjilishaji mpya kadiri ya mila na desturi za watu, kadiri ya historia yao na mazingira yao, hatuna maana ya kulimega kanisa kwamba lijitenge na kanisa lile moja la kiulimwengu. Lazima ule uhusiano ubaki. Kwa hiyo kanisa katika nchi za AMECEA likaona kwamba ni lazima liwe na mpango mkakati wa kulifanya kanisa limwilishwe katika mazingira ya Kiafrika bila kujitoa katika kanisa la kiulimwengu. Yaani liwe ni kanisa mahalia lenye mizizi kadiri ya mila na desturi na mazingira, liwe sehemu ya kanisa la ulimwengu, lakini katika mazingira ya kwetu na mila na desturi za kwetu, mazingira hayo ya Kiafrika. Sasa kuna mambo ambayo yalizingatiwa katika kuhakikisha kuwa kanisa linamwilishwa kwenye mazingira ya Kiafrika, kama ambavyo Kristo ambaye ni Mungu kwa 100% akaamua kuchukua ubinadamu wetu kwa 100%, hivi akafanyika mwili. Mungu ambaye ni roho tu akafanyika mwili katika mazingira ya Kiyahudi, mila na desturi za Kiyahudi, lakini akabaki kuwa Mungu vile vile. Alikuwa mtu kweli na Mungu kweli. Ndivyo ambavyo sasa kanisa mahalia linatakiwa libaki katika uhalisia ule wa kanisa la kiulimwengu, lakini ndani ya mazingira husika, ndani ya mazingira husika, kama ni ya Kiafrika au ya Kihindi au ya Kichina, linaitwa kanisa mahalia. Yaani ni kanisa linabeba mila na desturi za mahali pale bila kubadilisha ujumbe wa Injili. Yafuatayo ni mambo ambayo yalitakiwa yazingatiwe. Sasa nchi za AMECEA ziliweka mikakati au mpango huo kuhakikisha kwamba kanisa linamwilishwa kwenye mazingira ya Kiafrika. Kwanza, kanisa mahalia likiongozwa na wachungaji wazawa litaweza kujibu maswali yanayolikabili. Sasa hapa, ili jambo la kwanza linaangalia historia ya uinjilishaji. Kama tulivyosema, kwetu huku wamisionari wa kwanza waliokuja walitoka katika nchi za Ufaransa, huko Italia, walitoka katika nchi za Ujerumani, nchi sijui za huko Ulaya. Kwa hiyo walikuja kwenye mila na desturi zisizo za kwao, na kwa namna moja au nyingine pia waliingiza mila na desturi za kwao ambazo si za kwetu, kwa sababu kawaida mtu yeyote ni mtumwa wa mila na desturi zake. Kwa hiyo hivi walifanya kile walichokiweza kuanzisha kanisa, kutayarisha kanisa mahalia katika nchi za kwetu. Sasa Ili kuinjilisha upya baada ya miaka 100. Maana yake tunaposema miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika nchi za AMECEA, tuna maana zilianzishwa wakati kanisa sasa la Tanzania, la nchi za AMECEA tuseme lina miaka 100 tu ya Ukristo. Kwa hiyo katika kumwilisha kanisa hili katika mazingira haya, waliona jambo la kwanza kuwe na wachungaji wa kutosha ambao ni wazawa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watajibu maswali ambayo yanatokana na mila desturi. Wataweza kuoanisha wale wazungu. Mambo mengi yaliwashinda, pamoja na kwamba walifanya walichokiweza vizuri kwa moyo wote, kwa roho kabisa ya kimisionari, lakini kuna maswali ambayo walikuwa wanashindwa kuyajibu kwa sababu wao sio watu wa mila na desturi hizi. Kumbe wakija mapadre na watawa wazawa wanaweza kueleza kwa nini Mwafrika ana wake zaidi ya mmoja na kwa nini sasa aingie kwenye Ukristo bila kulazimishwa aweze kufunga ndoa na mke mmoja. Vitu kama hivyo ni mfano tu mmoja wapo. Kwa sababu watakao kuwa watawa na mapadre hawa wazawa wanatokana kwenye hizo familia ambazo pengine katika mila na desturi zinaamini uchawi, zinaamini katika ndoa za wake wengi, zinaamini katika mambo mengi ambayo pengine ni kinyume na Injili na ujumbe wa Injili. Sasa hawa watakuwa na uwezo wa kueleza, lakini pia hata lugha, kwa sababu lugha yoyote ni matokeo ya tamaduni husika. Yaani lugha ni matokeo ya utamaduni wa pale mahali katika mazingira yale. Sasa hawa wanajua vizuri lugha, hawa wazawa wanajua hata undani wa kila maneno, wanaweza kuinjilisha vizuri zaidi kuliko mgeni. Lakini pia haina maana kwamba ya kuwaondoa wageni wasije tena, wataendelea kuja, kwa sababu kanisa kama tulivyosema, kanisa la kiulimwengu ni moja, ila linamwilishwa mahali kadiri ya mazingira na mila na desturi, linaitwa kanisa mahalia, ila lina uhusiano wa moja kwa moja na kanisa la kiulimwengu ambalo linaongozwa na Baba Mtakatifu. Kwa hivyo kuwa na mapadre na watawa wengi wazawa haina maana ya kuzuia wasije wageni, mapadre wageni ambao sio wa mila na desturi za kwetu. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza kabisa, kwamba kanisa mahalia likiongozwa na wachungaji wazawa litaweza kujibu maswali yanayolikabili. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, kanisa mahalia litaweza kuwa ni kiini cha kutosheleza na kutafuta mahitaji muhimu ya uinjilishaji kadiri ya mazingira. Sasa swala hili hapa linaanzia na miundo mbinu, kwamba kutosheleza na kutafuta mahitaji muhimu ya uinjilishaji. Kwanza miundo mbinu yenyewe kwamba lazima iendane na mazingira, tusije tukawa na miundo mbinu ambayo iko tofauti na mazingira yetu afu baadaye tukashindwa hata kuitunza. Kwa hivi tukiwa na kanisa mahalia linaloangalia mazingira na linaendana na mazingira, hii itakuwa ni jambo zuri kwamba linajitosheleza katika kutafuta mahitaji muhimu ya uinjilishaji kadiri ya mazingira. Jambo la tatu, kanisa mahalia litawawezesha waamini walei kushiriki na kuwajibika kwenye utume mbalimbali katika kanisa. Na mtaguso wa pili, yaani matunda ya mtaguso wa pili wa Vatikano wanaotaka hata walei washiriki katika uinjilishaji, kwa sababu dhana ya mwanzo ilikuwa kwamba wainjilishaji ni mapadre na watawa, halafu wanashirikishwa na makatekista. Kumbe sasa kila muamini ni mwinjilishaji. Hivyo kanisa mahalia litakuwa na kuwawezesha waamini wote wajitambue kwamba wanashiriki na wanawajibika kwenye utume mbalimbali wa kanisa, kuwe na vyama vya kitume na vya sala, halmashauri ya walei na mambo mengine mengi ya huduma zinazotolewa katika kanisa, ambazo kanisa linahitaji zitolewe na waamini walei. Na jambo la nne, kanisa mahalia litaweza kupanga na kutekeleza mipango muhimu ya kuanzia katika ngazi ya chini. Hii ina maana kwamba tukiwa na kanisa mahalia lenye mizizi ambalo lina wachungaji wa kutosha wazawa na lina uwezo wa kujitegemea hata kiuchumi, hili linashirikisha pia waamini walei katika huduma mbalimbali. Lina maana kwamba ni kanisa ambalo litapanga pia mipango kuanzia ngazi ya chini. Haitakuwa tu swala kuanzia maagizo kutoka juu chini waje watekeleze, kumbe mipango itaanzia chini kwenda juu. Hilo ni jambo la msingi sana katika kanisa, kama ambavyo Kristo mwenyewe umwilisho ule wa kwamba Mungu amefanyika mwanadamu, alikuja toka juu, amekuja chini kati yetu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa Tumeshirikishwa na Mungu kwamba sasa wokovu unajieleza hapa chini ili sisi wote twende juu kwa Mungu. Kwa hiyo basi, katika hayo yote maaskofu wa nchi za AMECEA ndio waliona njia muhimu ya kulifanya kanisa liwe kweli mahalia ni kusisitiza maisha ya kanisa kama familia ya Mungu. Sasa hapa tunapoongea juu ya familia ya Mungu ndio tunagusa kiini chenyewe cha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwamba kanisa mahalia la Afrika ili kweli liwe mahalia, lazima tuwe na dhana ya kanisa kama familia ya Mungu, kama familia ya Mungu. Hayo yote tuliyoeleza huko kabla yanalenga kwenye familia ya Mungu. Uinjilishaji mpya katika nchi hizi za AMECEA uliona kwamba kanisa lazima liwe na dhana ya familia ya Mungu. Hapo ni mahali pa kuanzia, na ndio kwa kweli lengo lenyewe la jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, zifanye watu waone kwamba kanisa ni familia ya Mungu. Kanisa ni familia ya Mungu. Ndio maana hata sasa kauli mbiu ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo tunasema ni kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Hilo ndio lengo msingi la jumuiya ndogo ndogo, ziwe chachu ya kulifanya kanisa liwe kama familia ya Mungu. Basi kwa leo tuishie hapa, ili kipindi kijacho tuweze kuona vizuri dhana ya jumuiya ndogo ndogo katika maana hiyo ya familia ya Mungu ndani ya kanisa, na tuweze kujifunza zaidi juu ya malengo hasa ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Nikukaribishe sasa mtangazaji kwa ajili ya maoni, au hata kama kuna maswali mbalimbali au kama kuna mtu ananyongeza juu ya kile tulichokiongea. Karibu sana.
Asante sana Baba Maliva, tunashukuru kwa mafundisho haya juu ya jumuiya ndogo ndogo. Na msikilizaji, wakati huu ni nafasi yako kwa dakika ambazo tunazo, karibu unitafute kupitia namba ya simu ya 022277 1734, 0742 700 300 na 0622 99 34 53. Nipigie kwenye namba hizo, lakini unaweza kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba ya simu ya 0734 06 99 67. Kama una swali, nafasi ni hii hapa ya kuuliza, lakini kama una maoni, kuna mahali ungetamani ufafanuzi, padri yupo kwa ajili ya hilo.
Jumuiya ndogo ndogo ni msingi wa kanisa letu. Waamini imani tuzijenge jumuiya ndogo ndogo. Tuunganeni pamoja tuimarishe jumuiya zetu. Tudumu katika sala, maombi na katika pendo la Mungu. Njoni tusali pamoja, tumwombe Mungu atupe amani, atujalie upendo, furaha, tumaini na umoja. Njoni tusali pamoja, tumwombe Mungu atupe amani, atujalie upendo, furaha, tumaini na umoja.
Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ninazungumza na nani?
Shiri Maduka kutoka kigango cha Nyamarere, parokia Nzera, jimbo Katoliki la Geita.
Karibu.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Baba kwa mafundisho yake mazuri kabisa kuhusu jumuiya ndogo ndogo. Mimi tu nina jambo moja kuhusu jumuiya ndogo ndogo, kwamba kuna Wakristo wengi na waumini wengi hawasali jumuiya ndogo ndogo. Ni pale wanapoonekana wao ni pale tu wanapohitaji pengine kupata sakramenti ya ubatizo, aidha pengine ndoa, aidha kusimamia mtu kwenye ubatizo. Hapo ndipo wanapoonekana kwenye kusali jumuiya ndogo ndogo. Sasa watu wa namna hiyo tufanyeje? Kwa sababu pengine fomu zinapokuja kabisa kwamba je, anasali jumuiya ndogo ndogo? Je, anashiriki kazi za jumuiya ndogo ndogo? Hapo inabakia tu kazi ya wanajumuiya na pengine uongozi wa jumuiya kujaza sasa kwenye fomu kwamba ni ndio au hapana. Je, unapojaza hapana na mtu huyu kweli hashiriki kusali jumuiya ndogo ndogo, je, hapo tunatenda dhambi? Aidha, je, tunapojaza kwenye fomu kwamba ndio anashiriki kazi ya jumuiya, anaonekana kusali jumuiya na pengine haonekani kabisa, lakini kwa kipindi kifupi, kwa vile amehitaji sakramenti ya ubatizo au kwenda kusimamia mtu Hapo ndipo anapoonekana. Je, hapo tunatenda? Swali langu tu ni hilo.
Asante, ninakushukuru.
Asante.
Tunashukuru. Swali lake anauliza kwamba wengine watu hatusali jumuiya, tunaonekana kwenye jumuiya tukiwa na shida tu, na fomu zile ambazo pengine anahitaji huduma, kuna mahali ambapo kunatakiwa kujazwa. Je, anasali jumuiya ama hashiriki jumuiya? Kwa sasa anasema endapo nitamjibu, nitamwekea maoni pale kwamba huyu hasali jumuiya, na kweli kumbe hasali jumuiya, ama akawa amemwekea ile sehemu ya kwamba kwenye sehemu ya kuandika kwamba huyu anashiriki jumuiya ama ashiriki, akamwandika anashiriki jumuiya ili hali hashiriki jumuiya, anakuwa anafanya dhambi? Ndilo swali lake hili ndugu yetu kutoka huko alipo. Karibu. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo daima.
Milele Amina, nazungumza na nani?
Alois Mbuya kutoka Dar es Salaam Tegeta.
Ndio.
Naomba nimshukuru Baba Maliva kwa mafundisho yake aliyotufundisha. Nilikuwa naomba tu baba nisaidie hapo. Endapo familia inashiriki kanisani, inatoa sadaka zote, kila kitu, lakini kwenye upande wa jumuiya haendi jumuiya baba wala mama, lakini kwenye mambo ya kanisani anatoa huduma zote. Mimi nilikuwa naomba nimsaidie. Je, mtu kama huyo hata akifa hatazikwa na padri kwa sababu alikuwa asali jumuiya, lakini kanisani hata ikitokea labda kuna kikao labda cha kanisa au si yaani kitu chochote anashiriki, lakini kwenye habari ya jumuiya hapendi kwenda. Nilikuwa naomba saidia hapo baba. Na kingine ni kwamba katika jumuiya inaanzia kwa upande wa familia, baba, mama na watoto. Nakuta mama na watoto ndo wanasali tu pale jumuiya ile ya pale nyumbani, baba asali. Huyo baba kama huyo kanisani anaweza kumletea shida au kampa adhabu yoyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, asante Alois Mbuya kwa swali lako. Nitapokea simu moja ya mwisho alafu tutaelekea kwa Baba Maliva. Hello.
Halo.
Ndio, habari?
Salama Mama Maria.
Mama wowote, ninazungumza na nani?
Nazungumza na Emmanuel Anton Emili kutoka jimbo la Kigoma, parokia Muhinda Ruhuba. Kwa sasa napatikana parokia Katubuka Burega.
Ndio.
Asante. Napenda kumshukuru baba yetu kwa mafundisho yake. Naomba kumuuliza maswali matatu. Swali la kwanza, kumekuwa na msemo mmoja hivi wanajumuiya wanasema kwamba hususa waumini wanasema kwamba bora usiende kanisani lakini kwenye jumuiya uonekane, ili baadaye ukija kupata matatizo ama kupatwa na matatizo uje kusaidiwa. Sasa je, hilo kuna utofauti gani na mtu ambaye anaenda kanisani alafu pasipo kwenda kwenye jumuiya? Swali la pili, unajua ya kwamba Wayahudi walimsulubisha Bwana wetu Yesu Kristu, wale wanajeshi wakagawana gawana yale mavazi yake. Sasa je, ndilo tunaliona kwa sasa hivi kwa madhehebu mbalimbali yanayozidi kuongezeka? Swali la tatu, sasa mfano kama sina mchango, nataka labda kufunga ndoa, na siku zote Yesu anapenda ndoa iliyofungwa na mtu watumishi wake ambaye ni mababa zetu wa kiroho, mapadri na kadhalika. Sasa kama sina michango, je, naweza nikaruhusiwa kufunga ndoa? Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Dada Happiness ndio.
Milele Amina, asante na kushukuru.
Asante, kazi njema.
Haya, asante. Basi ni maswali hayo machache ambayo tumeyapokea kutoka kwa wenzetu. Padre Leonard Maliva, basi nikukaribishe kuweza kujibu maswali hayo ambayo tumeyapata. Karibu Padre.
Asante, asante. Swali huyu wa mwisho, swali lake la mwisho sikulisikia vizuri.
Swali lake la mwisho ameuliza kwamba
Ameuliza maswali matatu.
swali lake
Swali lake sijalisikia vizuri.
la mwisho ameuliza hivi: kama sina mchango wowote ule, yani sina fedha za kuchangia kitu chochote ambacho kinanihitaji kuchangia ili hatimaye niweze kupata sakramenti ya ndoa, ninaruhusiwa kufunga ndoa?
Yani kwenye ana maana kwenye michango inayohitajika na kanisa, labda ana maana.
Ndiyo, michango ambayo inahitajika na kanisa, ndiyo.
Sawa. Basi nianze na hilo hilo. Amri za kanisa. Amri ya 6 ya kanisa inasema saidia kanisa kwa zaka, kwa sadaka na kwa huduma. Kwa hivi kutoa mchango ni amri ya kanisa. Yaani mtu asipotoa mchango na uwezo anao, ametenda dhambi, anatakiwa kuungama. Kwa sababu ni amri ya kanisa. Ila kama hana kabisa, na kitu ambacho hakuna mtu asiye na chochote, yani mtu anatakiwa atoe kile alicho nacho. Ni kweli kuna michango mingine labda huwa tunapanga au tunapangiwa kwamba mtu mmoja atoe kiasi kuanzia kiasi fulani, lakini mtu ambaye hana kabisa anatoa kile alicho nacho. Hakuna mahali ambapo kanisa linamfungia mtu eti kwa sababu hana uwezo wa kuchangia. Kwamba Mungu anaona kwamba huyu kweli mtu hana mchango, na ndio maana pengine inaitwa sadaka. Mtu anapotoa sadaka anatoa kile alicho nacho, anachoona yeye anaridhika nafsi yake. Anapotoa zaka amepangiwa kiasi fulani, na zaka zinapangwa kadiri ya mazingira na kuangalia kipato cha watu, au fungu la kumi, mtu anatoa kadiri ya kipato chake. Kwa hiyo ukitoa tofauti na kipato chako na ukasema ni fungu la kumi, ukatoa pungufu ya pale, na maana unamdanganya Mungu, unamuibia Mungu. Ndio maana tunaita ile sadaka kamili ambayo Mungu anaitaka, basi na wewe unapata baraka kamili. Kwa hiyo mtu ana haki ya kufunga ndoa, ile ni sakramenti. Kama masharti yote yanayohusiana na sheria, kanuni za kanisa kadiri ya sakramenti ya ndoa yametimizwa, lakini mtu hana cha kuchangia, hawezi kuzuiliwa kufunga ndoa kwa sababu ile sio sharti. Vitu vingine huwa vinawekwa kama mchango fulani wa wanandoa kwa kuangalia mazingira, kwa sababu mtu huyo ambaye anasema yeye hana mchango wa kutoa kanisani na anataka kufunga ndoa, wakati anamlipa MC, mshereheshaji atamlipa, amekodi ukumbi, ameagiza catering kwa ajili ya chakula na amekodi sijui vitu vingi, alafu aseme hana mchango kabisa wa kuchangia kwenye adhimisho lile ambalo linatumia umeme pia, kuna taa zitawaka, mishumaa itawashwa, kuna vitabu, kuna vyeti, kuna maandalizi mengi yanafanyika pia ambayo yanahitaji gharama. Haiwezi kuwa halali kwake pia. Hawezi kuzuiliwa kufunga ndoa, lakini anamdanganya Mungu na anajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo pia lazima tuliangalia hilo. Kuna watu ambao kweli unamuona huyu hana chochote cha kuchangia, kama tunahitaji michango anafungishwa ndoa, hakuna mtu anayezuiliwa. Na ameuliza pia kuhusu vazi la Yesu kwamba halikugawana, watu walipigia kura liwe la nani, lakini hiyo ni tafsiri kubwa sana. Ni tafsiri kubwa sana ambayo pengine haihusiani sana na kuongelea juu ya makanisa mengi yaliyopo leo. Makanisa mengi yaliyopo leo ni swala la nyakati, ni tatizo linaloendana na nyakati za sasa na changamoto nyingi za kijamii, na tutaona baadaye kwa kweli katika kuongea jumuiya ndogo ndogo tutaliona baadaye kwa nini jumuiya za vijijini kuna ushirikina zaidi, kuna imani za ushirikina, na kwa nini jumuiya za mjini kuna watu kiurahisi wanaingia kwenye kwenye madhehebu mengine tuseme. Kwa hiyo ni kile kile tu ambacho kipo kijijini ushirikina, huko jumuiya za mjini ni kuhamahama dini, kama ambavyo mtu wa kijijini anaenda kwa mganga wa kienyeji huyu, kesho yule, na kule mjini hivyo wanahama, leo anasali kanisa hili, kesho kutwa lile. Na kwa nini pengine vijijini hakuna sana makanisa mengi, halafu mijini kuna makanisa mengi? Hilo tutaliongea baadaye kwenye changamoto za jumuiya. Lakini pia ameongea juu ya watu wengi sasa wameona ni bora zaidi kushiriki kwenye jumuiya kuliko Dominika kwenda kanisani, kitu ambacho ni moja kati ya changamoto kubwa tulizonazo na ni makosa ya dhana yenyewe. Yaani dhana yenyewe ya jumuiya inawezekana haikueleweka vizuri wala kwa mapadre wala kwa waamini wa walei. Hiyo ndio moja kati ya sababu za miaka 50 tuieleze vizuri kwamba kuna mahali kosa la kichungaji limefanyika. Na ni kweli anachosema kwamba kuna watu wanaona afadhali aende kwenye jumuiya maana anaonekana hatazuiliwa kitu kuliko akienda Dominika kanisani ambapo anaenda watu wengi, hata asipoenda hamna anayejua. Sasa hivyo vitu vimesababisha watu wasielewe vizuri dhana ya jumuiya, hata ya Ukristo wenyewe kwamba Dominika ni nini. Kwa hivyo jumuiya ndogo ndogo, moja ya changamoto ni hiyo. Hili ni swali linalofanana na la kwanza kabisa Mtu mmoja aliongea juu ya jumuiya hizo. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba dhana ya jumuiya ndogo ndogo tunahitaji kuijua vizuri, moja ya changamoto, ili tuweze kuona kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni nini. Hakuna amri ya kanisa inayosema kwamba mtu lazima aende kwenye jumuiya ndogo ndogo. Amri ya kanisa ipo inayosema shiriki misa takatifu kila Dominika. Na hii tutaliona vizuri pole pole, tutaenda tutaona jumuiya ni nini na tutaoanisha sasa na misa ya Dominika. Na ndio maana unaona kwamba jumuiya pia tumeelezwa Dominika tutakiwi kuwa na jumuiya, kuwa na mkusanyiko wa jumuiya ndogo ndogo, zikusane Jumamosi au siku nyingine yote, lakini sio Dominika, kwa sababu watu waende kanisani. Dhana ya jumuiya ndogo ndogo bado ni tatizo kubwa kwa waamini wengi, lakini pia hata kwa mapadre. Na ndio maana wameingiza sheria nyingine ambazo mwongozo wa maaskofu unaohusu jumuiya ndogo ndogo ndio tunatakiwa tuusome vizuri wote, mapadre na waamini wale, ili jumuiya dhana ile iwepo. Nadhani maswali yote nimeajibu. Wale kuna maswali mengine, ile la kwanza tutaliona baadaye kwenye changamoto, hata ile la mwisho tutaliona kwenye changamoto za jumuiya ndogo ndogo. Asante kwa maswali na maoni.
Asante Father. Kuna hili ambalo mwenzetu mwingine aliuliza kwamba kuna mwingine haendi kwenye jumuiya, lakini anapokuwa kanisani michango nini, yani mambo yote yanayotakiwa kama ni michango kanisani, harambee, yani vitu vyote vya kanisani anajitoa vizuri, lakini kwenye jumuiya hashiriki. Je, huyu anapofariki atazikwa?
Ndio.
Kwa sababu jumuiya haendi, lakini anajitoa kwenye mambo ya kanisa.
Amri ya kanisa inasema shiriki misa takatifu kila Dominika na sikukuu zilizoamriwa.
Dominika.
Sasa kwa nini asizikwe? Ametimiza amri ya Mungu, amri ya kanisa ya kwanza, tena amri ya kwanza ya kanisa. Kwa hiyo ndio maana nimesema dhana ya jumuiya ndogo ndogo tutaelewa vizuri sisi mapadre na waamini walei. Naomba hilo litajijibu lenyewe baadaye, nilielewa vizuri. Mtu anayeshiriki kanisani kila Dominika ana haki ya kuzikwa, ambaye hashiriki kwenye jumuiya lakini Dominika lazima aelimishwe.
Asante.
Yani ndio tutaona baadaye. Nasema tusubiri baadaye litajijibu lenyewe hilo swali.
Asante Padri, muda wetu sio rafiki. Karibu tena ili tuhitimishe.
Asante. Ningependa sana kutusali sala ya jumuiya ndogo ndogo kama tulivyopewa na maaskofu wetu. Tusali sala hii. Mungu mwenye neema na upendo, tunakushukuru kwa zawadi ya imani yetu tunapoadhimisha kwa furaha miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama njia mpya ya kuwa kanisa. Tunawakumbusha na kutoa shukurani kwa maaskofu waasisi ambao kwa upendo wao kwa Yesu mwanao na kwa kanisa, kwa ukarimu walibuni mfumo huu mpya wa kichungaji ndani ya kanisa. Mungu Baba, AMECEA inapoadhimisha na kutafakari mintarafu mustakabali wake, tunaomba matunda ya sinodi ya maaskofu juu ya ushiriki, sinodi ya maaskofu juu ya ushiriki yapate kutimizwa kupitia jumuiya ndogondogo za Kikristo zinazoimarishwa upya. Washa ndani yetu moyo wa kusikiliza, kutambua na kushiriki kikamilifu tunaposafiri pamoja katika utume wa uinjilishaji. Mungu mwenye neema, utuimarishe katika imani, matumaini na mapendo yetu, ili mbegu za ufuasi wa Kikristo zinapopatikana kupitia jumuiya ndogondogo za Kikristo zilizo hai ziweze kubaki kuwa zawadi kwa kanisa na ulimwengu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Amina.
Asante sana Padri, ninakushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakie siku njema, maandalizi mema ya kipindi kijacho.
Asante, asante sana.
Asante. Ana msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, basi ndo tumefikia tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi kwa siku ya leo. Tumshukuru Padri Leonard Maliva, paroko wa parokia ya Ismani na mkurugenzi wa utume wa walei jimbo, ambaye ametupitisha Katika mada mama ya jumuiya ndogo ndogo, tukiwa katika mwaka wa jubilei miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, tukitazama mafanikio na changamoto za jumuiya ndogo ndogo kwa kanisa la Tanzania. Asanteni nyote ambao mmeweza kupiga simu na kuuliza maswali. Mwenyezi Mungu awabariki. Basi usikose kuungana nasi tena kipindi kijacho kwa siku inayofuata. Kwa niaba yake mimi ni Happiness Mleo, asante.
Radio Maria.